Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikienea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kutokea Zanzibar ni pamoja na hii ya nyumba ambayo imejengwa ikamaliza, lakini mbele ya geti ya nyumba hili pakawa na ukuta wa nyumba nyingine pia. Riyadh TV Online ZNZ kwa takriban siku mbili hivi nyuma kutokea leo tulifanya juhudi ya kukufikishia kuhusiana na taarifa hii, ambapo alikuja DC Hamida hapa na kutoa maelekezo. Leo tupo hapa pia kwa ajili ya kukuletea update kutokea hapa katika eneo hili, nini ambacho kilipelekea hasa kuwepo kwa mgogoro huu katika eneo hili. Tuanzie hapa boss, tumefika hapa lakini tunaona tayari kuna mafundi wakiwa wapo kazini wanabomoa. Nini ambacho kinafuata na nini ambacho kinaendelea mpaka sasa?
Tupo hapa kwa ajili ya hili kwa sababu hii ni amri ya serikali imetoka. Walikuja viongozi tofauti hapa na likazungumziwa eneo, nafikiri limeingia katika mitandao na limeonekana. Kwa hiyo sisi tunaonesha kwamba sisi hatuna corruption na mtu yoyote, si majirani wala si mtu yoyote mwingine, wala hatuna matatizo yote kuhusiana na jambo hili. Tunafata maelekezo ya serikali na tunaendelea kufanya hiyo kazi ambayo tumeambiwa tuifanye. Tuliagizwa kwamba tubomoe ndani ya wiki, pawe safi hapa sehemu, baadhi ya sehemu ya ukuta, kuanzia hiyo sehemu hadi kule mwisho. Kwa hiyo sisi tunaendelea na hiyo kazi ili serikali ione kwamba sisi sio watu ambao wapinzani katika hili. Tuko hapa kwa kazi hii na tunatii sheria bila shuruti kwa ufupi, kwa sababu sisi hatuna corruption na mtu yoyote hapo kwa ufupi. Hii ni sehemu yetu, tumejenga petu na tulifuata vigezo vyote, japo kwamba vina upotoshaji fulani, lakini sisi tulifuata kisheria tulivyohisi sisi, kumbe sivyo. Lakini tupo hapa tunaendelea na hiyo kazi. Kwa serikali ilivyosema, kibali tulichopewa sio sahihi, lakini ndio ambacho kibali mara zote unaona kila anayejenga kwa hapa anatumia kibali hicho. Lakini tulivyoambiwa sisi kwamba sio sahihi, hicho kibali kimetolewa kimakosa, tumekwenda sehemu sio sahihi ya kutolewa kibali. Na sisi tulikuwa hatulijui kwa sababu maisha yote hapa unaona ikiwa itapelelezwa kwa hicho kibali ambacho nilichoonyeshwa juzi pale na mheshimiwa mkurugenzi wa mipango miji, nafikiria kwamba nyumba zote zinaweza hapa pakawa kihame kitupu hapa. Umeona, kwa sababu anayejenga huwa anachukua kibali design hiyo ambayo mimi nimefuata na nimekipata. Kwa hiyo kama ni upotoshaji mwingine ulikuwa sio kwa kwetu sisi na ilikuwa sio juu yetu sisi kwa kweli. Sisi tulitaka kufuata sheria inayostahiki. Kwa hiyo sisi sio watu watata wala hatuna utata katika hili. Kwa hiyo tunaendelea kufuata maagizo ya serikali. Hatuwezi kubishana na serikali. Serikali na mkono mrefu sana.
Kwa hiyo na ubomoaji huu maanake ni kutokea hapo mpaka hapo tu, na huko mtaendelea kujenga ama nini ambacho kimefanyika kutokana kwamba kibali ni si sahihi unaambiwa?
Kuna maelekezo hapa tumepewa na mipango miji kuanzia ukuta ule pale, kigingi hicho cha ukuta mpaka kigingi kile pale, ili tuache sehemu hapa ya kupita njia. Kwa hiyo ni upande huu tu kwa ufupi ndio wenye utata. Kwa hiyo tunatoa hiyo sehemu yenye ambayo imeshikiliwa kwa utata, ambayo inaotoka kwenye mitandao time zote. Nafikiri wenyewe mnashuhudia na mnaona. Kwa hiyo sisi tunaendelea kufanya hiyo kazi.
Na labda wakati ambapo kabla ya kujenga hii panasemekana palikuwa na njia hapa, hili hamkuliona kuona kwamba mnalizingatia vipi na vitu kama hivyo?
Hapana, unajua kuna kitu kinaitwa official na kuna kitu kinakuwa unofficial. Sasa hapa ilikuwa sio official kwamba ni njia ambayo imewekwa kisheria. Huku au unaona watu wawili walioishia hapa, hii njia ndio ilikuwa iwafikie wao tu, kutoka huko mwisho ni hapa, kwa sababu huku ni sehemu ya mtu mwingine na kulikuwa hakujakatwa kiwanja wala vipi. Lakini binadamu huwezi kumzuia asipite sehemu. Kwa hiyo watu walikuwa wakipita, na hapa ni sehemu ya viwanja vyetu, umeona, na ilikuwa ni njia ya kupita kwa mguu tu, lakini hatimaye ndo zimeanza na gari tena kupita na vitu vingine. Kwa hiyo ni sehemu ya kiwanja kwa ufupi, sio sehemu ya njia. Lakini ishabidi mpaka serikali imeamua kupitisha njia. Sisi tena hatuna option nyingine, kwa sababu ni mambo ya serikali. Kama wanavyosema, ardhi ni mali ya serikali, na serikali inaweza kaamua chochote kwa faida ya watu.
Kwa hiyo na sisi tumelichukulia hivyo, kama serikali imeamua na sisi tunatekeleza, hakuna neno katika upande wetu, ili jamii tuelewe kwamba sio watu wa matatizo wala hatukutakia haya matatizo kupitia hapa. Uathirikaji mkubwa kwa upande wangu mimi ambao unaotokea, kwa sababu na kiwanja cha pili kinaathirika, ambacho mimi ndo nilikuwa nijenge nyumba yangu ya makazi vile vile. Umeona, naathirika. Ingawa serikali imesemea katika jambo hilo litalifikiria. Kwa hiyo tunasubiri majibu ya serikali na utekelezaji wake, kama vile serikali inavyosema kwamba serikali hii siku zote, hata Mheshimiwa Rais anahimiza kwamba yeye hataki aone mtu hata mmoja anadhulumiwa. Siku zote hilo tunalisikia kwenye maredio na media nyingine kwamba hataki hata siku moja aone mtu mmoja anadhulumiwa, atapata haki yake. Na hili vile vile kalitamka tena naibu waziri wa ardhi kwamba kila mmoja atapata haki yake inayostahiki. Kwa hiyo nasubiri hiyo haki ya mimi kunifika vile vile kwa upande mwingine. Na imani na serikali hii inaweza ikafanya jambo zuri ambalo la manufaa ya wengi, sio mimi tu.
Inasemekana kwamba mlikuwa mna mtafaruku kidogo, wewe pamoja na huyu mwenye nyumba ambaye hatukufanikiwa kumpata, ndio haya yakafikia kufikia hapa kwamba ukaona bora utumie hili na ukafuata taratibu hizo ambazo ulikuwa umezifuata, ambazo baadaye zimekuja kuonekana kwamba hazikuwa sahihi.
Kwa kweli mimi nilikuwa sina mtafaruku, labda mtafaruku anao yeye, kwa sababu mimi nimemwelekeza vya kutosha na sehemu ilikuwa wazi ambayo kama ni binadamu alikuwa awe muelewa tu, kwa sababu nimemletea mpaka na watu tofauti akiwemo diwani hapa, lakini pia yakatokea mengine. Kwa ufupi nilijitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini mwenzangu hakutaka kunielewa.
Ulijitahidi katika lipi labda kwa mfano, kwa sababu tayari yeye kashajenga na geti tayari lipo hapa, lakini na wewe umekuja kujenga ukuta mbele ya hile geti.
Kwa sababu mimi hii nafasi ni ya kwangu, na hiyo naona sehemu ya geti ambayo yeye amejenga ni nafasi ya kwangu. Nilimpa mimi mwenyewe kwamba ajenge, lakini sio aeke geti hapo tulivyokubaliana mwanzo.
Ndio mlivyokubaliana.
Shanifahamu eh? Na yeye akanijibu kwa sababu sehemu yake ilikuwa ni sehemu ile pale. Uzuri ingeonekana kwa sababu hiyo sehemu imewekwa nguzo mbili. Geuza kamera. Umeona? Hiyo sehemu imewekwa nguzo mbili, ndio ilikuwa sehemu ya geti lake likae hapa. Hata fundi alimshauri tuweke geti la kuslide pale, lakini yeye pendekezo lake likawa huku kwenye kiwanja cha mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuja kumwambia mara ya kwanza, akanambia kwamba mimi naweka hapa, baadaye nitageuza ukiwa unapahitaji. Nimemjia mara ya pili nikamwambia, bwana usiweke, kwa sababu ukisha kujenga umejenga utajitia hasara baadaye kuondoa huku kupeleka kule. Akanambia wewe sio kazi yako, hela ni ya kwangu mimi, natumia hela yako, wewe usiwe na wasiwasi. Baadaye akawa mtu mbishi, simuelewa, kwa hiyo nimeshindwa kumuelewa mwenzangu. Sasa mimi sikugombana naye hata siku moja, sikukaa nikagombana naye hata siku moja, kwa sababu mimi nina sehemu ya ubinadamu na ninaelewa. Kwa hiyo nilitaka kupita sehemu za sheria, nikawaita wahusika, madiwani kwa mfano kama hivyo, nikamuita hapa na yeye mwenyewe akaja akajionea mwenyewe kilichotokezea hapa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi sina corruption na jirani yangu huyu, kwa sababu nilimtakia wema, ndio maana nikampa hata sehemu atie ukuta. Umeona? Kwa hiyo hatimaye ndo kanifanyia haya. Sasa sijui alikuwa na makusudio gani kwa kweli, sielewi. Hilo silielewi. Yeye ni yeye mwenyewe nafsi yake.
Na mtazamaji, kama unavyojionea, wanaume wakiwa kazini kuondosha ama kumaliza mgogoro uliojitokeza hapa Fuoni Jitimai. Namna hii ndivyo ambavyo umemalizika katika kutekeleza agizo la serikali. Mimi sina la ziada, naitwa Ridhwani Sharifu. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Riyadh TV Online ZNZ ili kuendelea kupata taarifa nyingine mpya basi na updates mbalimbali kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ.